Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi naomba nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia. E bwana, kumekuwa na sintofahamu nyingi ambazo zinazoendelea kwa wakati huu, lakini kuna vitu vingi vimetokea katika maisha yetu, na leo hii nataka niwasogezee kitu kikubwa ambacho msichoweza kukielewa kwamba bibie Kajala anaishi vipi na mama yake mzazi. Sasa mama mzazi wa Kajala ameweza kufunguka vitu vingi na akikana kabisa kuhusiana na mahusiano hayo ya bibie Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Kiukweli yeye kama mama mzazi ameweza kukataa kabisa na akasema kwamba sitamani kuweza kuona haya yanayoendelea yakawe katika uhalisia, kwani mimi binafsi sitamani kuweza kuona Kajala akirudiana na Harmonize. Cha kwanza, Kajala ni mtu mzima, lakini pia Harmonize ni bado mtoto. Sasa inakuwaje hawa watu wakaingia wote katika mahusiano? Nilikuwa naona haya yale yote ambayo yaliyokuwa yanaendelea. Mimi binafsi kama mzazi siwezi kutoa baraka zangu kwao na sitamani kuweza kuona mahusiano yao yakiimarika kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu nimekuwa mtu ambaye mara zote napatiwa lawama zisizokuwa na mushkili. Kiukweli naumia sana pale ambapo ninapoona kuna vitu haviko sawa. Sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea, mimi binafsi nasema kwamba hakutakuwa na chochote, hakutakuwa na mahusiano ya aina yoyote kwenye hili ambalo niliweza kulisema, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilichukulia hili jambo simple simple. Sasa mimi kama mama nasema hakutokuwa na kitu chochote ambacho kitakachoendelea katikati yao, na nitasimama katika upande wa kuweza kutetea haki, kwa sababu nimeshachoshwa na hizi drama ambazo zinazoendelea kwa wakati huu, na natamani kuweza kuona kila mtu akapata amani na furaha katika maisha yake. Tuachane na hizi drama ambazo zinazoendelea kwa wakati huu. E bwana, mambo ndo kama unavyoona, mama mzazi wa Kajala Masanja ameweza kukataa kabisa Harmonize kuweza kurudiana na Kajala Masanja, na hichi kitu kiukweli kimewafanya watu wengi waweze kuhuzunika sana. Sasa je, Harmonize atafanya vipi na Kajala Masanja atafanya nini? Kuna maswali mengi tunatakiwa kuweza kujiuliza katika hili, na unavyojua wazazi wa zamani huwa wanajua vitu vingi sana. Huenda alikuwa na maana kubwa mpaka akaongea hayo yote. Basi wacha tuone mwisho haya yote. Mimi nikusihi, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.